Kuanzia ngazi yetu ya kata ambapo kulikuwa na kamati ya siasa ya kata, lakini pia nawashukuru wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Cheyo. Lakini la pili nikishukuru Chama cha Mapinduzi ngazi yetu ya wilaya, Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ya Tabora mjini, kwa sababu pia kulikuwa na vikao vya kufanya maamuzi ambavyo sisi wagombea tunapaswa kuheshimu na tuwe tayari kwa chochote ambacho kitatoka kama maamuzi kwenye vikao vya chama. Lakini pia nishukuru kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kwa kufanya maamuzi na kuona ninafaa kuendelea kuwa diwani, kuendelea kuwa mgombea wa kiti cha udiwani kwenye kata yetu ya Cheyo. Kwa kipindi changu cha miaka hii mitano kutoka 2020 2025, kwa kweli niko proud sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya kiti cha urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza naomba niseme tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 kwenye kata ya Cheyo. Nafikiri tangu nchi imepata uhuru kiasi kama hicho cha pesa hakija kufika kwenye kata hii. Ndio maana leo ukipita unaiona Kazima imekuwa mpya, unaiona Cheyo sekondari imekuwa mpya. Lakini naomba niwaambie pia sisi ndio tulikuwa namba moja kwenye elimu ya msingi kwa matokeo haya yaliyopita. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwenye afya, si ndio? Kwani mkienda zahanati mnapata shida yote? Kuna shida ya maji kwenye kata ya Cheyo?
Baba ulishalimaliza hilo baba.
Tuna shida ya umeme kwenye kata ya Cheyo? Nafikiri unasikia vizuri. Sasa tunachokifanya safari hii ni kuibadilisha kata ya Cheyo kuwa Ulaya. Na tupo kwenye fezi ya tatu ya mradi wa Benki ya Dunia. Barabara yetu ya kutoka kwa Mrema mpaka kufika pale Mnarani kwa Justini itajengwa kwa kiwango cha lami, kwamba sisi madiwani wa Chama cha Mapinduzi tunayo ya kwetu ya kusema, lakini ukiacha hayo tunayo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi kama diwani ndio kazi yangu kuhakikisha ilani hiyo inatekelezwa kwa 100%. Kwa hivyo yale ambayo yamezungumzwa kwenye ilani kuhusiana na kata ya Cheyo nitahakikisha kwa 100% yanatekelezwa kwenye kata yangu ya Cheyo. Ahadi yangu kwa wanacheyo ambayo bado sijaikamilisha ni ujenzi wa kituo cha polisi, na baada ya uchaguzi kuisha, kama Mwenyezi Mungu akileta heri, mimi nikapata kuwa diwani kwa kata ya Cheyo, tutamalizia kituo cha polisi.